Hii ni EM Online TV na kipindi ni HasoZaKitaa. Tumebahatika kumtembelea mwanetu mmoja ambaye ni mkazi wa hapo Ludewa na ni mfanyabiashara ambaye ana haso. Na tunataka tuhojiane naye masuala machache tuweze kutueleza historia ya biashara yake, alikotoka na vitu vingine vingi. Karibu sana Kabaya Ze Don. Kwanza kabisa tungependa utuambie majina yako halisi na utupe historia yako fupi ya maisha.
Bwana, mimi naitwa Daniel Mtweve alimaarufu kama Kabaya. Yeah, man.
Okay, sawa sawa. Tungependa tufahamu kwanza historia yako ya fupi kuhusiana na masuala ya shule na vitu vingine.
Ya shule mimi nilimaliza form 4 mwaka 2012. Hapo nilikuwa naendelea na haso zangu za mtaa, ni kama hivi mziki, sometime biashara ndogo ndogo kama kufunga chips kama hili, ila hivi vyote vili naenda navyo, mziki, shule shaacha bwana, shule shamaliza, niko tu mtaa, mziki na haso kama hizi za mtaa.
Asante. Tungeanza hapo hapo na mziki. Mziki ulianzia wapi? Yaani historia ya mziki ukaanza na harakati za mziki.
Da, mziki mwanangu mimi nilianziaga da, maana nilikuwa da na washikaji sehemu moja hivi inaitwa Kunduchi kule, tulikuwa tuna rap ile kawaida kawaida na washikaji, mara tunaenda Coco Beach kwenye bato kule, tunaenda tunashindana shindana, tuna rap. Baada ya hapo da nikajikuta na uwezo wa kuandika 16 bars ni. Baada ya kuanza kuandika nini, najikuta naenda studio, japo kwa zamani ilikuwa ngumu kidogo, unaenda studio unajikuta umeingiza maneno mawili matatu, lakini baada ya hapo unakuta unazidi kudevelop. Nikajikuta tayari niko vizuri, naweza kutengeneza ngoma. Nikaingia studio nikaingiza verse zote tatu, mshikaji akapiga chorus, mdundo ukakamilika.
Asante. Ngoma yako kubwa ya kwanza iliyokutoa ilikuwa ni ngoma gani?
Ya, kwa Ludewa hii nilifanya kwanza ngoma za korabo nyingi sana. Nilifanya na washikaji walikuwa kina Isa, kina Isaze, Polisi, kina Levo, kina Changomu, hospitali. Ilikuwa form 2. Nilifanya ngoma moja kuna ngoma moja ilikuwa inaitwa nini mimi sifanyi. Ya, zilikuwa ngoma nyingi nyingi, nyingine nimezisahau. Ila ngoma ambayo ilikuja ikastick kwa kipindi kile cha mziki nikiwa Ludewa Seko ni ngoma moja ilikuwa inaitwa Fumbo la Penzi. Ile ngoma niliifanyaga nikiwa Ludewa Seko. Nikiwa nimemaliza 2012, nilifanya 2012 ile ngoma, nikaja nikaifanyia video. Ikawa ni ngoma moja kali sana kwa kipindi kile, na ilinifanya ile ngoma nikatoka hapa tena nikapelekwa Dar es Salaam. Kaenda Dar kwa ajili ya kwenda kuirudia ile ngoma. Nikafika pale kwa meneja mwenye redio anaitwa Prince, alinipeleka Dar nikaende nikarudia ngoma. Baada ya hapo akasema bana, hii ngoma nataka tuifanyie tu video. Sasa kuifanyia video ikawa Prince mwenye redio yule akawa anajuana na Adam Juma Visual Lab. Tukatoka pale kwa Prince, alikuwa anakaa Mbweni Masaiti kule da Tegeta kwa mbele hivi. Tukatoka pale mpaka nani hapa Afrikana hapa maeneo yale kwa Adam Juma, tukakutana na Adam Juma akaisikiliza ngoma. Adam Juma akasema ngoma hii bwana, ngoma iko vizuri, lakini sasa issue iliyopo studio unaonekana mliorekodia ni ndogo, kwa hiyo hii ngoma inatakiwa irudiwe ili mfanye video, tuifanyie video. Kwa hiyo tukatakiwa turudie ile ngoma kwa producer mmoja wa Belle 9, alikuwa anaitwa nani yule aliyomtoa nani, aliyomtoa Belle 9 alikuwa anaitwa nani yule mshikaji, alikuja akamtoa na Young Killer, nani sijui anaitwa.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Okay, baada ya kupambana na haso za mziki, ni changamoto gani uliokutana nao kubwa mpaka ikafanya ikaonekana saizi hivi mziki wako kama umesizi kidogo hivi?
Changamoto mwanangu ya mziki kwa Ludewa hii ya kwanza ni swala zima la hela. Unaenda studio unarekodi ngoma, baada ya hapo ngoma itapigwa labda redioni. Ikishapigwa redioni inazidi kupigwa, lakini wewe utajulikana tu mtaani, utakuwa famous. Yule Kabaya. Lakini sasa wewe unaingiza shingapi? Wewe uingizi hela. Kwa hiyo unajikuta unafanya tu ngoma zinaenda redio, zinapigwa kwa kina Franco humo, lakini hupati chochote. Nikaja nikakaa chini nikatafakari, hivi nikiendelea kufanya mziki wa aina hii, mbona kila siku nitakuwa naendelea kufulia? Kwa sababu nitakuwa natoa labda 200,000, naenda studio na rekodi ngoma. Baada ya hapo naisikia ngoma inadunda kama hivyo kwenye redio. Lakini Ludewa, kwa kifupi Ludewa hamna Nani ya mziki, hamna nani tuseme nini ya mziki, kwa sababu Ludewa wanakuja wasanii kibao kupiga show, wanatoka kama walivyo. Haya sasa, hebu mimi ambao wananijua, Kabaya mshikaji anapatikanaga sometime chips zege pale, sometime mtaa. Haya nimerekodi dundo kali, naenda kufanya show kwa hapa mjini, upige hela hata siku moja.
Sawa sawa. Hapo hapo, je, ushaifikiria kutumia hizi platform nyingine kama YouTube pamoja na kutafuta hata meneja akadhamini ngoma zako?
Hiyo issue nilikuwa nimeifikiria, lakini nilikuja kukatishwa tamaa sana. Unajua, mbali na HasoZetu za mziki, wanasiasa wanatutumiaga vibaya sana. Wanasiasa, serikali nayo inatutumiaga vibaya sana. Yaani inatuchukua tukawafanyie kazi zao, lakini tukienda kuwafanyia kazi zao, wakisha maliza shughuli zao, yani wameshanufaika kwenye ile shughuli yao, basi wewe wanakutema. Yani wewe unaweza ukatoka hapa ukaenda kuifanyia kazi serikali, labda anakwambia leo tunakuomba ukatufanyie issue kwenye mwenge. Unaenda kwenye mwenge, ndugu yangu, unaanza ile mnavopokea mwenge mpaka mnavo nani ukabidhi mwenge, uliza wanakulipa shilingi ngapi? Yaani unaweza ukajikuta mwanangu umekutana na teni wakati umeacha kazi zako zinazokuingizia hela. Yaani umeacha mambo yako makubwa, unakutana na teni au 20,000. 20,000 mimi inasaidia nini?
Sawa sawa, tumeona ni malalamiko mengi na hisi wahusika watakuwa kusikia historia fupi kuhusiana na masuala mazima ya mziki.
Wamefikiwa.
Sasa tupate historia fupi kwa upande wa pili, ilikuwaje mpaka akahamia kwenye biashara hii ya chipsi? Bwana Kabaya, ilikuwaje mpaka ukapata wazo hili la kufungua mgahawa na kusema angalau uhamie upande huu wa pili?
Pia mwanangu, mimi ni swala la mgahawa lilikuja kipindi kile cha Afrika Njombe. Tulikuwa tunafanya sana mziki, tunaenda huko na mshikaji, tunapata pata vihela, afu mimi ni kipindi kile nilikuwa tayari nimeshajiingiza kwenye mahusiano. Nikaona da, hivi kwa nini nisifungue kitu ambacho ndivyokuwa mimi nimeenda huko kwenye kampeni za Mheshimiwa Afrika Njombe, mtu huyu mwenzangu huyu ambaye ni mpenzi wangu awe anashinda. Yani nilipopata ile idea nikasema nikamuuliza yeye, tukifungua labda kama mgahawa hivi unaweza ukafanya? Akaniambia mimi niko fresh. Tena kama mgahawa mimi nitafungua, tutafanya. Ya tukafungua mgahawa, tulianzia nakumbuka na hela ndogo sana. Tulianzia chini sana. Nikamfungulia mgahawa, tukafungua ule mgahawa, mimi nikawa nikienda huko nikipambana, nikirudi namwachia hizo 200 300, na yeye nikirudi nakuta amemeki. Ndo ikawa ndo hivyo, muda mwingine tujaenda kwenye kampeni, tumebaki, nikawa nashinda naye. Katika kushinda naye kutengeneza mazoea, nikajikuta nimeshazoea. Ndio ikawa kama hivi.
Asante. Vijana wengi wanaogopa sana kuanza biashara. Je, unaweza ukatupa siri kidogo, ulianza na mtaji kama wa shilingi ngapi?
Mwanangu, mtaji wangu mimi nilianza nao mtaji wa chini sana mwanangu, sikudanganye. Yaani nikikumbuka kama sio ilikuwa shilingi 100,000, ya kama 100,000 hivi tulianzia yani. Hiyo 100,000 hiyo ununue majaba, hiyo sijui ununue nini kwa kipindi kile. Lakini kwa sasa hivi ilikuwa changamoto sana nakumbuka, yani hata nikielezea ilikuwa ni changamoto sana.
Asante sana. Na vipi kwa saizi unavyoona kati ya mziki na issue ya mgahawa, ipi kidogo inayokufanya usurvive hapa mjini?
Mwanangu, ukisema mziki na mgahawa, mimi nafanya vyote tu in one. Mimi kwa sababu mziki bado sijaacha, mziki mimi bado nafanya. Na mgahawa ndo kama hivi nafanya ni sasa hivi nishazoea. Way back nilikuwa naona mwanangu mimi nitakaa hapa nitamenya viazi, nitakaa hapa nitachoma chips, nitakaa hapa sio nitachoma mishikaki. Lakini baadaye nilipokuja kuzoea nikasema mother Fanta, siwezi nikaogopa vitu kama hivyo mwanangu, wakati mimi mwenyewe fighter, nitamwonea aibu nani wakati natafuta hela, nakutana na hela kuliko nikatembea tu mtaani nikawa sina hata 200. Nikaona hizi tu hata sasa hizi mimi hata nimuone nani anapita tukakutana tutasalimiana, naambia wewe mwanangu hili togoli. Hata nikuta labda na naipoa chips hapo, labda nachoma mishikaki, sijui nachukua soda hapo namfungulia, hizi tu nishazoea.
Asante. Na pia tungependa tufahamu mchango wa wife katika mafanikio yako.
Mwanangu, wife ana mchango mkubwa sana yani, na naamini siku zote mwanaume ambaye anaishi bila mwanamke kupenetrate ni ngumu sana. Yaani ukishakuwa unaishi na mwanamke afu anakumanage kwenye kuzitumia hela vizuri, lazima mtafanya vitu vya msingi, kwa sababu mtakuwa mnapanga tu mipango, bwana tufanye hiki tufanye hiki. Hebu jaribu kuangalia wanaume wengi wanaoishi bila wanawake. Wanaume wengi wanaoishi bila wanawake kutoboa ni ngumu sana mwanangu.
Asante. Asante sana. Na mwisho kabisa tungependa kufahamu huenda kama una plan labda za kuja kutanua biashara yako ili iwe kubwa zaidi au kuongeza vitu katika biashara yako, maybe labda kufungua labda ikawa ni pub kubwa au sehemu labda ukawa unaonesha na mpira na vitu vingine. Ushawahi kuwa na idea kama hizo?
Idea kama hizo ninazo na nilipanga mbeleni nifanye, lakini sasa hivi tena serikali imeingilia kati inatufanyia yani unakuta makodi yamekuwa makubwa sana. Kodi ya mgahawa mwanangu imekuwa kama kodi ya kiwanda mwanangu.
Yaani mgahawa unaweza kukuta kwa mwaka unalipia sijui mia ngapi huko, lakini ni hela kubwa sana. Yani imefika mahali hata sio jasiriamali tunataka ku give up. Kwa mfano mimi hapa nilikuwa naenda vizuri, lakini nakoendea nahisi kabisa nitakuja ku give up kwa sababu serikali imefika mahali inachukua kodi kubwa mno. Sasa sielewi ni nini.
Asante sana. Tulikuwa na Kabaya Ze Don na ameeleza mambo mengi sana, ila kilio chake kikubwa kimeenda ni kwamba kodi imekuwa kubwa sana, inataka isababishe mpaka vijana waweze kukata tamaa. Ulikuwa nami Ivan G na nyuma ya kamera ni F6. Asante.